Chota Chama, na wengine wakasadiki wakasema ya kwamba ni mzee.
Yeah. Hao ni maneno yao. Lakini tukubaliane kwamba Chama ni habari nyingine. Yeye jana ndo kapeleka kilio Jangwani. Wana Simba jana tumekesha usiku kucha. Hatukulala tukiwa Zanzibar kwa sababu ya ushindi wetu. Na ushindi tunakesha wiki nzima. Wiki nzima tunakesha.
Wiki nzima.
Na Jumapili tukishinda tunakesha wiki mbili kwa sababu ni siku nyingi hatujawahi kupata ushindi. Yeah.
Yaani kuwafunga Young Africans ndio mnafanya shughuli.
Ni siku nyingi toka 2003 mpaka leo ndio tunapata ushindi kufunga Yanga. Ni muda mrefu. Kuna vijana hawajawahi kushuhudia Yanga ikifungwa. Ndio wameshuhudia jana Yanga watu wanalia.
Wenyewe wanasema wamewaachia tu kwa sababu wao tayari wanao nguvu, wana focus kwenye ubingwa wa ligi.
Yeah. Jana walizidiwa. Jana walizidiwa na kipindi cha pili walichoka. Sisi tukaamua kupata upenyo wa kuwazidia. Sisi tulikosa watu wa kuforce tu. Tungeforce tungepata ushindi hata zile dakika za nyongeza, zile za mwanzoni, hata zile dakika za pili. Lingine marefari. Marefari wa kutoka nje ni wazuri sana. Hata kama dakika moja anatenda haki. Lakini pale ingekuwa mbongo angebalansisha kwamba tuende kwenye penalty. Lakini issue ya jana kutafuta marefari wa kutoka nje itatusaidia sana. Hata siku ya Jumapili refari kutoka Morocco na atatutendea haki kwamba sisi tunaonewa na marefari. Lakini kitendo cha kuchukua marefari kutoka nje ya nchi imetusaidia sana wana Simba kuweza kupata ushindi siku hii ya jana.
Ipo namna waamuzi wa ardhi ya Tanzania wajifunze jambo kutoka kwa waamuzi ambao wanakuja kuchezesha mechi na ligi, mechi za ligi kuu za ndani.
Sawa, wewe ni Mkenya yule. Mkenya kilichofanyika jana, baada ya dakika mbili anatoa penalty. Mbongo akubali, anabalansisha. Baada ya dakika mbili akatoa penalty. Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba, huu ndio mwanzo mzuri wa Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Nani amekukosha jana ndugu yangu?
Jana mtu aliyenikosha kuliko wote Chama, kwamba nani wa kumrithisha uwezo wake ya kwa umri alionao.
Nimemshuhudia jana Ino Loemba baada ya mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya na kumtuma kazi yake nzuri, dhahiri alienda kuifanya.
Ndio.
Pengine kiwango chake mwalimu kumtumia pale baada ya timu pinzani inapokuwa imechoka, huenda ikawa ni sahihi.
Hiyo ilikuwa ni plani na imefanikiwa. Ilikuwa ni plani na imefanikiwa siku hii ya jana.
Nawaambia nini mashabiki sasa ambao wa Young Africans wameondoka kichwa chini kwenye mchezo hapo jana?
Ni wajifunze kwamba mpira una matokeo. Matokeo yenyewe kama hayo leo na jana. Imewauma, lakini ndio mpira wenyewe jinsi ulivyo.
Kuna namna imewauma.
Yanga wameumia sana jana.
Wanasema watakutana na nyinyi tarehe 3 Isambu.
Tarehe 3 tunawakanda tena, tushafungua funguo tayari. Mimi nakwambia tushafungua funguo tarehe 3 tunawafunga tena.
Mchungaji. Umeenda nini ambacho kilikusibu mpaka wewe kwenda kule?
Mimi nilisema mechi lazima ushindi kaupate. Bila kwenda ushindi tusingepata. Lakini kitendo cha kwenda ushindi tumeupata. Na ndio kitu ambacho kilinipeleka mimi kwamba lazima niende ili Simba apate ushindi.
Kuna lazima uende.
Simba apate ushindi. Na nilifunga kwa ajili ya Simba na tumepata ushindi.
Ulifunga dhidi ya Simba.
Nilifunga wiki nzima kwa ajili ya Simba. Nimefunga wiki nzima na tumepata ushindi jana.
Ili Simba ipate matokeo. Ili Simba ipate matokeo.
Matokeo na matokeo yamepatikana jana. Ya.
Bwana, kwa kumalizia uambie kitu mashabiki wa Simba.
Ndio funguo tushafungua huo tayari. Funguo ushindi.
Shukrani sana.